Asifanye kazi, asiwe na hela, lakini mindset yako ikoje kuhusu mtazamo wako wewe na mwanaume? Una uwezo wa kumilikika na kutawalika chini ya una uwezo, yani una pesa na yamkini unaweza kama umemzidi mwanaume na una cheo unamzidi mwanaume. Mindset yako imeandaliwaje? Unaweza kumilikiwa? Unaweza kutawaliwa? Unaweza ukawa chini ya mamlaka ya mwanaume pamoja na uwezo, una uwezo wa kujisalimisha, ukasalimisha cheo chako, pesa yako, maono yako chini ya huyo mwanaume. Una uwezo? Una uwezo wa kujani, maana ukiolewa vinaolewa vyote hivyo unavisalimisha kwa huyu mwamba. Na inategemea unaolewa na mwamba wa namna gani sasa. Kwa hiyo issue sio kwamba wewe unapambanaje, lakini mindset yako imetengenezwaje. Na kuna wanawake wanapambana, kinachowasukuma kupambana ni kwamba sitaki mwanamume aje aninyanyase, sitaki mwanamume aje anikoromee, mimi na pesa yangu. Unajua ukiwa na huo mtazamo unaweza kukusumbua huo mtazamo. Wewe tafuta hela kwa ajili ya kufanya ulimwengu huo sehemu salama ya kuishi. Tafuta hela, yani mtazamo wako ni kutafuta hela ili ufanye dunia kuwa mahali salama pa kuishi kwa watu wengine. Pengine unakuta watu hawana uwezo kawasaidia, hela yako ni kwa ajili ya kufanya charity kwa watoto yatima, hela yako ni kufanya watu ambao hawana uwezo kawaboresha. Yaani usiwe na mtazamo kwamba natafuta hela ili niwe alshababi fulani kwenye ndoa mwanamume asinibabaishe. Huo mtazamo ndio sio mzuri.